Na mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, ni kutokea Mbezi Makabe, na nyuma yangu ni nyumba ambayo imeteketea kwa moto, na hii yote inadaiwa ni kutokana na wivu wa mapenzi baada ya mke kumchoma moto mume, ikiwa ni saa 8 ya usiku katika maeneo haya. Ayo TV na millardayo.com tumefika maeneo haya Mbezi Makabe na kushuhudia kweli nyumba ikiwa imeteketea kwa moto, na pengine tuzungumze na majirani wa maeneo haya watueleze ilikuwaje na kipi hasa ambacho wanakifahamu. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni James TZA. Poleni kwa tukio hili la moto ambalo limetokea hapa, lakini tumesikia kuna kifo pia kimetokea.
Kweli kimetokea kwa kweli kwa kijana wetu tunampenda, ni bado kijana mdogo, kwa kweli kifo kimetuhuzunisha sana. Yaani mji wa Makabe wote hapa kwa kweli tunasikitika, wamama, watoto, vijana. Yaani kwa kweli huyo dada ametukomoa. Ni kijana mzuri, hana shida. Hata mimi mwanangu jana alienda kunyoa kwake, alionana naye jana jioni kwenye saa 10 hivi.
Sawa, pengine kwa mtu asiyefahamu anatamani kujua mengi. Tunamzungumzia kijana ambaye ni marehemu ni nani, lakini hata huyu kijana mwingine wa kike ni nani,
Huyu kijana wa kike ni msichana tu, yuko hapa hapa mtaani tu, kuna sehemu anafanya biashara, alikuwa mwanamke wake tu inavyosemekana. Anaitwa Neema. Alikuwa naye, sio kusema mke wake au kamtolea mali, hapana. Kwa habari tunavyozijua. Kwa hiyo ni wivu tu wa mapenzi, na alipanga na alipania kama hivyo alivyopost hadi mishumaa. Kabla hata ya kufa amesema kama moyo wa mtu kichaka. Yaani kwa kweli tumesikitika sana sana sana. Yaani mimi binafsi tokea asubuhi na mtoto wangu ni rafiki yake. Naona tu amekuja, mama nimetoka kazini, naenda kachimbe kaburi, rafiki yangu amekufa. Nimesikitika mimi mwenyewe sikuamini kwa kweli.
na pengine tukio lenyewe ilikuwaje?
Kwa tukio kwa kweli, kwa sababu mimi kidogo niko mbali kidogo, japo sio mbali sana, lakini wanavyodai watu kama alikuwa mpenzi wake ana wivu, sijui yeye ana mke wake anaishi naye na watoto wawili. Sasa katika watoto wawili anavyokaa naye yule mwanamke mwingine, huyu akaona wivu. Kwa nini awe na yule? Na mimi namuhitaji, nampenda. Unaona, kwa sababu anampenda akaona kwa nini basi bora tukose wote. Sasa jana inavyosemekana alipata pesa. Akamwambia huyo zungu, njoo bwana na hela hapa ya mchezo nimepata, njoo nikupe hela mpenzi wangu. Akamuita. Yule zungu hakujua. Amekuja mpaka hapa, alivyokuja akampa hela, akaenda kunywa pombe, alivyorudi kamuita, njoo ukimaliza kunywa njoo, akaja. Basi alivyokuja inavyosemekana ndani yule zungu alikuwa kalala, yule mwanamke ndo kaenda kutafuta petroli, kafunga mlango kwa nje, funguo katupa, kawasha petroli.
Na ukiondoa zungu ndani ya nyumba kulikuwa na watu wengine
Walikuwepo. Walikuwepo, kuna mama na mtoto. Mzungu alikuwa anahangaika sana kupiga kelele nifungulie, maanake anashtuka na moto ushatanda. Anaita jirani, maanake kulikuwa na mpangaji mwingine, kamuita tokeni nje moto unawaka. Kutoka nje yule anasema nisaidie niitie watu, kwa sababu ilikuwa usiku wa saa 8 au saa 7:30 au saa 8. Mpaka anatoka nje, si unajua mtangazaji, moto wa petroli umetanda, giza nene, amehangaika sana kuita watu, amehangaika, amelia sana. Yaani kwa kweli ni kifo ambacho kimetusikitisha wana Makabe wote, tumesikitika sana. Yaani mimi mwenyewe namfahamu, ni rafiki wa watoto wangu. Yaani imetuuma sana. Ni kifo cha kuhangaika.
na walibahatika labda kupata watoto,
Hapana kupata. Wala aishi naye wala hakuwahi kumuoa. Alikuwa na mke wake mwingine anaishi naye, ni mwanamke tu, ila ndo anatarajia kumuoa. Yeye alikuwa ni mpenzi.
na hii ilikuwa ni nyumba yao ama walipanga?
Ni nyumba inavyosemekana ya mwanamke. Kwa hiyo hapa ni kwa mwanamke. Kwa hiyo alimuita tu yule mpenzi wake aje, ndo akaja, lakini ni nyumba ya baba wa mwanamke aliyofanya ile tendo.
Na mwanamke mwenyewe kwa sasa yuko wapi?
Amekamatwa na polisi.
Nyinyi mlimripoti ama ilikuwaje?
Yeye mwenyewe alivyotoka hapa akaenda kwa mchungaji, mchungaji akamchukua, akaona ile hali akampeleka polisi. Kwa hiyo polisi wamempeleka mbele huko.
Poleni sana wana Makabe.
Asante, tunashukuru.
Habari yako?
Salama.
Poleni kwa msiba wana Makabe.
Asante.
Na pengine Mama Zue ni miongoni mwa majirani ambao mnatajwa kuwepo katika eneo la tukio la nyumba kuchoma moto, lakini pengine na kutokea kwa kifo cha mtu mmoja. Watanzania na dunia kwa ujumla wanakusikia, wanatamani kufahamu ilikuwaje.
Moto ulianza kwenye mida kama ya sina uhakika kati ya saa 6 au saa 7 kwa sababu mimi nilikuwa nimelala. Nimeshtuka mida kama ya saa 7 nataka niende chooni. Na nilivyoshtuka nikaona kwenye ule mlango kuna uwazi kama unaingiza kama mwanga kwa ndani.
Nikasema kuna nini? Mbona kama kuna mwanga unaingia ndani? Kufungua mlango nikakuta moto umeanza kutanda mpaka karibia na chumba changu. Nikaanza kupiga makelele, jamani kuna nini? Mbona moto unawaka kwenye chumba cha jirani yangu sasa, maana tupo wapangaji wawili tu na yeye huyo Neema. Ndo huyo kaka sasa anaitwa Zungu ndo ananijibu, ananiambia Mama Suu, nipo naungua ndani huku moto umewaka. Namuuliza kuna nini Zungu? Ananiambia Neema kanifungia mlango. Anambia basi fungua mlango, ananiambia siwezi kufungua. Ikabidi sasa kwa muda ule na mimi nianze kufanya ustaarabu wa kumtoa mtoto wangu ndani, maana nilikuwa na mtoto wangu ndani tumelala. Nikatoa mtoto, nimebahatika kutoa mtoto tu, sijatoa kitu kingine. Nilipotoka nje nikamwambia Zungu, subiri naita watu wanakuja kusaidia, mimi siwezi kuja huko, moto umekuma peke yangu siwezi. Ananijibu haya Mama Suu, fanya haraka Mama Suu. Nikaanza sasa kutoka nje kukimbia, naomba msaada wa watu. Nimetoka, nimezunguka, nimezunguka, naita watu, naita watu. Kwa usiku ule walikuja baadhi kama watatu tu hivi ndo wakaja. Walipokuja nao ndo wakawa wanaangalia jinsi ya kusaidia. Kuhangaika hangaika mpaka kuja kubomoa, tayari Zungu akawa haongei tena, kwa sababu mpaka watu wanafika wale kuja wale majirani mpaka wanafika, alikuwa bado anaendelea kulia, naungua, naungua, nisaidieni majirani, naungua. Kwa kufanya ustaarabu mpaka kuja kuingia kusukuma mlango, tayari Zungu akawa aisha.
Na kwenye nyumba mlikuwa mkiishi wangapi umesema?
Mimi na yeye.
Wawili tu.
Mimi na yeye huyo Neema.
Kwa hiyo Zungu alikuwa aishi hapa.
Zungu naona alikuwa, naona si walikuwa na mahusiano, kwa hiyo naona ndo alikuja kwa muda huo alikuja kwa Neema.
Na huwaga anakuja mara kwa mara au kwa jana tu?
Sijawahi kumuona, sijawahi kumuona.
Kwa jana ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Sijui, mimi sijawahi kumuona, nimemuona jana ndio kaja. Sijui kama ni mara ya kwanza au ni vipi, kwa sababu hata Neema mwenyewe si mshindaji wa nyumbani, anarudi usiku saa 6, saa 7. Kwa hata akiwa anarudi saa nyingine siwezi kumuona kama amerudi na mwanaume siwezi kuona, kwa tayari nishalala.
Na mwenye nyumba ni nani?
Mwenye nyumba ni babake huyo Neema.
Baada ya tukio hilo sasa usiku, pengine hatua gani ambazo zilichukuliwa baada ya kutokea tukio hilo?
Baada ya pale kuna mabodaboda alikuwa yanapita, tukawa tunaomba msaada yatoe taarifa polisi. Yakawa wengine wakakimbilia polisi, polisi wakaja ndio wakawapigia simu fire, fire nao wakaja kuzima moto ndio wakafanya. Mpaka mimi kwanza kwa muda ule mimi natoka ndani nafungua mlango, yeye mwenyewe hakuwepo Neema. Kwa taarifa ninazozipata kwamba yani kuna mtu alimkimbilia kama kutoka hapa na huo mtaa ni kama mitaa minne ndio ufikie hapo, amekimbia kwenda kuomba msaada huko asaidiwe.
Kwa hiyo tukio limetokea usiku kwa maana saa 8 na
7.
kwa hadi wakati huu wewe ushapata hifadhi?
Bado nimeunguza kila kitu kipo ndani. Kwa na biashara zangu, kila kitu vimeungulia ndani. Sina chochote nilichokiokoa zaidi ya kumtoa mwanangu tu, ndio nililobahatika kumtoa.
Na pengine Zungu alikuwa anajihusisha na shughuli gani?
Zungu alikuwa ni kinyozi.